Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hajatuumba isipokuwa katuumba kwa lengo la kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanatushughulisha na hayaepukiki kushughulika kwa mambo hayo, kwa sababu ndio yanatufanya sisi tuishi. Lakini hayo yasitufanye sisi tukasahau lengo la kuumbwa kwetu na tukasahau yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuyafanye. Na Allah kwa mapenzi yake na huruma yake ameturahisishia mambo mbalimbali ambayo tukiyafanya na kuyaendea ni mepesi, hata tukiwa katika shughuli zetu, yanaweza yakawa ni sababu na yakawa mazito kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yakatupelekea kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyojaa neema. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tutakaoipata pepo hiyo. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutafundishana maneno mawili mafupi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha na akaeleza ubora wake, na akasema hayo yanaweza kawa ni sababu miongoni mwa sababu kubwa za mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abi Huraira, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amepokea hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kalimatani, kuna maneno mawili, khafifatani ala lisan, maneno hayo ni mepesi sana katika ulimi, thaqilatani fil mizan, lakini maneno hayo ni mazito sana katika mizani ya mema ya mja anapoyafanya au ya kuyatamka maneno hayo. Lakini pia habibatani ila arrahman, maneno hayo yanapendeka zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. We imagine ukaambiwa kwamba yule ambaye unayempenda au bosi wako anayekuajiri na kukuweka mjini, kuna mambo ambayo ukiyafanya yeye hufurahia na inaweza kuwa sababu ya kukupandisha mshahara au kukupandisha cheo, unakuwa unajisikiaje na unakuwa unayaendea kiasi gani? Sasa haya maneno, yule aliyekuumba na kukuleta duniani na kukufanya leo unaweza ukatoka na kwenda kufanya shughuli zako, haya maneno ukiyatamka aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yanapendeka zaidi kwa yule ambaye aliyekuumba. Bila shaka ni sharafu kubwa. Ni maneno hayo. Maneno gani maneno hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Maneno hayo ni subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, yani ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa mtukufu. Maneno haya ni mepesi kuyatamka, waweza kuyatamka ukiwa katika shughuli zako, unaweza ukayatamka ukiwa barabarani, unaweza ukayatamka ukiwa ndani umelala. Ni maneno mepesi lakini ni mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye kupenda kheri usije ukadharau pamoja na udogo wake, kwa sababu yameelezwa kwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi zaidi wa kuyafahamu maneno haya yana uzito gani, mpaka yakaweza kushusha mizani ya mema ya mja katika siku ambayo iliyokuwa ngumu, kila mmoja anatamani. Kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yunus ameyataja mfano wa maneno haya akasema, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale ambao walioamini na kufanya matendo mazuri, yahdihim rabbuhum biimanihim, atawaongoza Allah subhanahu wa ta'ala biimanihim, kwa imani yao atawaongoza kuingia katika pepo. Tajri min tahtihimul anhar, pepo ambayo itakuwa ikipita chini yao mito. Kisha aya inayofuatia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wanawachuoni akiwemo Ibn Kathir, al-Imam at-Tabari, al-Imam al-Qurtubi wanasema ya kwamba haya maneno subhanak yamefanana na maneno yaliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba tukithirishe kuyasema haya maneno kwa sababu ni mazito katika mizani. Wakasema Allah subhanaka, ambayo ndio maneno haya, Allahumma wa tahiyatuhum fiha salam, ambayo wanawachuoni wanasema ndiyo maneno ambayo watakuwa wakiyasema watu wa peponi wanapohitajia kitu chochote, watakuwa wanasema subhanaka Allahumma. Na leo mimi nakufundisha kithirisha kuyasema haya ili uondoke nayo, ufe nayo, ufufuliwe nayo Na mwisho wa siku uingie nayo katika pepo ya Allah, na uwe ukiyasema kama ulivyokuwa ukiyasema duniani. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa jazakumullahu khair.